Hello, what's up family? Welcome again to our YouTube channel. So kama ndo mara yako ya kwanza kufika katika hii channel, usisahau kusubscribe. Tafadhali guza link, weza kuguza subscribe button na weza kulike hii video. Na habari ambazo zinaweza kuchipuka kwa sasa ni kwamba naibu wa rais William Ruto ameweza kumchagua Rigathi Gachagua kuwa kama running mate wake. Kwa kweli kumeweza kuwa na tetesi kwamba ilikuwa Ruto aweze kumchagua huyu Rigathi Gachagua ili aweze kuwa running mate wake, na jambo hili kwa kweli limeweza kuibua hisia kwa Wakenya wengi, na wengi wao pia walikuwa wanajua ama walikuwa wanamshuku kwamba naibu wa rais angeweza kumchagua Rigathi Gachagua aweze kuwa running mate wake. Na inasemekana kwamba naibu wa rais William Ruto ameweza kumchagua Rigathi Gachagua ili aweze kuwin ngome ya Mount Kenya katika uwaniaji wake wa urais mwaka wa 2022 ambao utafanyika katika mwezi wa nane. Na wafuasi wake Ruto wameweza kusema kwamba jambo ambalo ameweza kulifanya ni la maana sana. Mwanzo Ruto ataweza kuweza kufikia wenyeji wa Mount Kenya na Wakikuyu kwa ujumla ambao wanasemekana kwamba wanayo population kubwa, na katika kumchagua Rigathi Gachagua itaweza kuwavuruta kati ya Wakikuyu kuweza kuingia katika UDA. Naye Ruto katika statement yake ameweza kusema kwamba alipomchagua Rigathi Gachagua alijua sababu ya kuweza kumchagua na alijua kwamba akiweza kumchagua ataweza sana kuwafikia watu wengi na ataweza kushinda. Kwa sasa tunaweza kumsubiri William Ruto ili aweze kufika kwenye press na aweze kutoa hotuba yake kuhusiana na kumchagua Rigathi Gachagua kuwa mwaniaji wake mwenza. So guys, msisahau kusubscribe katika Levyne TV channel ambayo inakupa uhondo kadri unavyochipuka. Asante.